Pamoja na wahudumu ndani ya ndege wale tunaita maafisa usalama ndani ya ndege, cabin crew. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu waliweza kunusurika katika ajali hiyo, na ili kwa kweli tunapenda kumshukuru sana Mungu. Kwa hiyo kwa niaba ya shirika la ndege la Precision Air, bodi ya wakurugenzi, uongozi na wafanyakazi wote wa shirika, tulisikitishwa sana na ajali hii, na nichukue tena fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa salamu zetu za pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa ndugu zetu wote ambao walipoteza wapendwa wao katika ajali ile, pamoja na wale wote ambao walinusurika katika ajali yetu hii. Lakini kwa ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote ambao tuliguswa na tukio hili ambalo kama tumekuwa tukisikia viongozi wetu wakisema halijawahi kutokea katika nchi yetu katika level ya ndege ambayo ilipata ajali. Kwa hiyo sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wale ndugu zetu wapumzike kwa amani, na kwa wale wenzetu ambao walinusurika basi waweze kuendelea kuwa salama na kuendelea na shughuli zao. Nipende kuambia watu kwamba tuko pamoja nao na mawazo yetu yako pamoja nayo kila wakati. Nipende pia kuwajulisha hatua mbalimbali ambalo shirika letu ilichukua mara baada ya kupokea taarifa hizi za huzuni na majonzi. Na tulichukua jitihada hizi kwa sababu kulikuwa kuna maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yanatoka katika familia za wahanga kutoka jumuiya mbalimbali ili kuweza kupata taarifa kamili kuhusu hili swala zima. Kwa hiyo kama mnakumbuka, tulifungua vituo vyetu viwili hapa Dar es Salaam pale Blue Sapphire na kingine pale Bukoba ili kuweza kutoa taarifa mbalimbali kuhusu tukio hili. Lakini pia na sisi tulikuwa tunahitaji taarifa mbalimbali kutoka katika wahanga na watu mbalimbali. Kama mnavyojua, tulikuwa bado tunaendelea na operation zetu, na pale mwanzoni kulikuwa kuna mkanganyiko kwenye jamii kwamba ni ndege ipi ambayo ilikuwa imeanguka. Kwa hiyo ilibidi tutoe taarifa nyingi sana, especially kwenye jumuiya ya kimataifa, ili kuweza kutoa ufafanuzi kwamba ni ndege yetu ambayo ilikuwa inaelekea Bukoba. Kwa wale ambao walikuwa wanasafiri katika sehemu nyingine, basi zile ndege zilikuwa zinaendelea na safari zao zikiwa salama kabisa, na tulikuwa tunahakikisha kwamba hata wale marubani na wale wote walikuwa katika vyombo hivyo basi nao wanaendelea kufanya kazi yao kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo familia mbalimbali na wale waliokuja kwetu tuliweza kuwapatia taarifa mbalimbali ambazo ziliwezesha na wao kuweza kujua nini kinachoendelea. Tukiwa pale Bukoba tuliweza kushirikiana na serikali katika yale maandalizi ya safari ya kuaga wale wenzetu ambao walipoteza maisha katika tukio hili, lakini pia tuliweza kushiriki katika ile shughuli rasmi ya serikali ya kuaga miili pale Bukoba. Baada ya ile shughuli kukamilika, sisi kama ninamshukuru Mungu sana kwamba tulipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwao, na zoezi lile lilikuwa ni gumu, lakini kutokana na ushirikiano ambao alitupa tuliweza kulifanikisha swala lile. Tuliendelea pia kuwa na mawasiliano na wale wote ambao walikuwa wamelazwa hospitali mpaka pale waliporuhusiwa kutoka, na hadi sasa bado tunaendelea na mawasiliano nao ili kuweza kuwapa msaada mbalimbali kadri tunavyoweza na iliyo ndani ya misingi ya taratibu wakati wanaendelea na ile wanaita recovery process. Lakini pia hapa nipende sana kuishukuru serikali. Nafikiri kama mlivyosikia pale awali tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja Bukoba kuja kuwaona wale wahanga, na nao walitoa tamko kwamba serikali haitatuacha Precision Air peke yetu wakati wa kuendelea na matibabu ya hawa wahanga. Kwa hapa pia na kutoka mamlaka mbalimbali wakitoa matamko kwamba kwa nini sisi hatuzungumzi, ila sisi tunakuwa guided na sheria za mashirika ya anga ambazo katika ile area ambayo inahusiana na uchunguzi wa hii ajali mpaka pale uchunguzi utakapotoka na taarifa itatolewa. Na katika hili nipende kuweka wazi kabisa kwamba mwenye dhamana na mamlaka ya kufanya hivyo ni Mamlaka ya Anga Tanzania na Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo najua mlikuwa mnajaribu kutafuta taarifa mbalimbali kutoka kwangu na hata kutoka kwa baadhi ya wale cabin crew wetu. Ningeomba sana wakati huu tunaposubiri matokeo ya ule uchunguzi, basi na sisi tuwe na subira ili vile vyombo husika viweze kufanya kazi yao. Nafikiri wote mnaelewa inapokuwa swala liko katika uchunguzi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Anga Tanzania, sisi jumuiya ya wanaanga, mara zote yanapotokea matukio kama haya ni somo, na tunachukua haya kwa sababu ili tuweze kushare na wenzetu, ili tuweze kujifunza, na kama kuna chochote kila kwetu tunaita continuous improvement. Kwa hiyo niombe sana katika swala ni vya uhakika ili tuweze kuhabarisha umma taarifa ambazo ni sahihi. Lakini pia kuna swala lingine ambalo ningependa pia tuliweze kuweka wazi, ambalo tumeliona likiwa linaulizwa mara kwa mara na pia liko katika mitandao ya kijamii, swala la mambo ya fidia kwa wahanga. Kama alivyoeleza pia nafikiri mkurugenzi mkuu wa TIRA, shirika letu lina bima na bima hiyo iko kulingana na taratibu za uendeshaji wa mashirika ya ndege ya anga. Lakini pia nipende kuwajulisha kwamba mara nyingi swala hili huwaga linafanyika kwa faragha kati ya wahusika na sisi. Kwa hiyo hatutakuwa tunaleta vile vitu public. Nafikiri wengi mnajua mara nyingi ya mambo ya fidia, hata ukipata ajali yako ya gari huwaga utoki nje ukaanza kuzungumza na nini, unaenda wewe kulingana na ile polisi zenu zinavyosema. Lakini kama mlivyosikia, tutahakikisha kwamba vitu vyote vinafanyikana kulingana na utaratibu uliopo. Kwa hiyo na hili pia kama kutakuwa kuna maswali chochote, clarification, nafikiri mkienda katika zile taasisi husika katika mambo haya, na nafikiri pale ilitolewa ufafanuzi mzuri sana bungeni, mnaweza mkapata taarifa zaidi kuhusu swala hili. Mwisho kabisa, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi toka siku ile janga hili lilipotokea. Nafikiri wengi mliona kwamba alitutumia salamu za pole na alitoa maelekezo mbalimbali kwa wasaidizi wake jinsi ya kuweza kulishughulikia swala hili. Na nafikiri hata mimi leo kama nyie tumeona katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba swala hili pia bado wanaliongelea siku ya leo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeziona, na sisi tunamshukuru sana kwa kuwa nasi, kwa sababu unapokuwa na janga kama hili ambalo sio kawaida kutokea, unapopata mkono wa serikali inakuwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tupende pia kutoa shukrani zetu za dhati. Tunatoa shukrani zetu nyingi kwa wavuvi ambao baada ya janga kumwomba Mwenyezi Mungu atimize haja za mioyo yao, kuwasiliana nao. Unapokuwa katika matatizo, mara nyingi unaangalia wale ndugu zako wa karibu ili uweze kusaidiana nao katika kukabiliana na changamoto iliyo mbele yako.
Niwashukuru sana wanaanga wote, makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali za kimataifa kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali, nafikiri wote mliona walivyotukimbilia kwa kutuombea, kwa kuombea wale wahanga, kuiombea taifa na wale wote ambao walikuwa wanahusika katika janga hili. Niwashukuru sana sana kwa moyo wa dhati kabisa, na niwaombe waendelee kutuombea sisi pamoja na wale wote waliopoteza ndugu zao na wahanga wote ambao waliathirika katika janga hili. Nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu ambaye tunaweza tukamtegemea unapokuwa katika hali kama hii. Niwashukuru sana nyie waandishi kwa sababu mmeweza kutoa taarifa mbalimbali kuhusu janga hili toka lilipotokea. Mmeendelea kuhabarisha umma, mmeendelea kutafuta habari mbalimbali ili kuweza kuhabarisha umma. Lakini na mimi pia niwaombe sana tuweze kutafuta taarifa sahihi kutoka vyanzo kuwasaidia.
Asanteni sana. Nitachukua maswali matatu tu ambayo mpya baada ya uchunguzi kukamilika, ila kwa sasa ninashukuru kwa kuja. Sasa